Karibu Tuzo Online.
Yake ligi imeisha, na kama mwanachama au mtu mwenye busara na hekima, kuna taratibu katika taasisi yoyote. Simba ni taasisi kubwa sana. Sisi kama tawi au kama matawi yote uwaga tuna utaratibu wetu wa kufikisha ujumbe kwa viongozi wetu, sio tunalopoka lopoka ovyo. Kwa hiyo tushatengeneza utaratibu, watu walishasema na utaratibu tumewapelekea. Tunachohitaji kusema kweli, timu yetu isajili wachezaji waliokuwa bora. Wakishasajili hao wachezaji waliokuwa bora, sisi matawi kazi yetu kusapoti. Na hili sio linasemwa kwa ovyo ovyo, linasemwa kwa utaratibu, na tushaliongelea hili na nadhani viongozi wetu wanajua hilo, kwa sababu kuna utaratibu ulishawekwa. Kwa hiyo tushawashauri, tumewaachia wao waache mambo yao mengine yote. Mchezaji kama hayuko tayari kuchezea klabu yetu wamwache. Mchezaji kama anajiona yeye hayuko tayari kupambania logo ya klabu yetu ya Simba, basi waachane naye. Wachezaji wapo na wametuhakikishia watakaa chini, watatulia, watasajili wachezaji waliokuwa sahihi, na sisi kama tawi, kama matawi tuko tayari kusapoti klabu yetu mpaka mwisho wa dunia hii. Kitatoka kizazi changu, kitatoka kizazi cha hawa kina dada, kitatoka vizazi vya watu wengine, watakuja wengine. Simba ilianza 36, ilikuwa inafungwa, inashinda, inafungwa, inashinda, lakini watu walipokea kwa mazingira yote mpaka imefika kizazi hiki cha karne ya 21. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, kipindi hiki kigumu tutaambiwa porojo nyingi sana na watu wa pembeni, tutatengenezewa maneno mengi sana na watu wa pembeni, sisi wenyewe tutajitengenezea sana sumu, lakini mwisho wa siku hata ukitengeneza sumu, hata ukitengeneza porojo, utaratibu lazima ufuatwe. Ndio maana nchi yetu ya Tanzania leo hata ukiwa pesa una mtu utamgongea sigara atakupa, atanunua miogo wa 100, mtakula wote. Dada yangu kaleta muogo, tumekula wote hapa. Kwa hiyo tuna kawaida ya kupendana, tusisikie porojo, tuna taratibu zetu, na niwahakikishie usajili utafanyika, tutulie, tusiseme maneno kabla usajili hujafanyika. Usajili utafanyika na inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia kama tulivyo comeback miaka 4 ya nyuma, na kuanzia mwaka unaofuata 24 25 Simba tutacomeback tena kwa miaka 4.
Kuna wachezaji ambao wanazungumza kwamba wataondoka na ishara kuonyesha. Kwa mfano kuna mtu kama Inonga, kuna mtu kama Saido, Che Malone Chama. Umeona ni orodha ya wachezaji ambao miongoni mwao huenda wakaondoka kwenye klabu yenu. Lakini wewe pia ni mtu wa mpira, unafuatilia mpira kwa muda mrefu. Labda maeneo gani ambao unafikiri Simba wakayafanyie kazi kwenye kipindi hiki cha usajili ambacho kimepelekea nyinyi kushika nafasi ya tatu na kutokwenda klabu bingwa?
Kwanza mpaka sasa hivi wachezaji unawasema nadhani wengine wamemaliza mikataba. Ligi hii nadhani mikataba yao iko mwisho. Inonga nadhani mkataba wake bado mpaka 25. Kwa hiyo bado ana mkataba kama mwaka mmoja na nusu na Simba. Na Che Malone bado ana mkataba na Simba. Kwa hiyo viongozi na kila mtu kaona uwezo wa Che Malone Fondoh na kila mtu kaona uwezo wa wachezaji wengine ambao wote bora. Kama mchezaji bora hata kama kamaliza mkataba, naamini viongozi wetu watawabakiza. Niseme tu watu waga wanasema wachezaji Simba sio wanataka kuondoka nafanya nini? Mchezaji anatakiwa na klabu ya Simba hawezi kutoka. Sisi ndio klabu ambayo tumeleta mchezaji ambaye hajawahi kuletwa na nchi hii. Kuna watu wanaenda kuchukua watu kutoka Colombia, mabora wa Colombia. Sisi tunachukua wachezaji kutoka nchi ya Afrika yenye ligi bora kama Morocco. Unapomchukua Mwarabu ukaja kumtumikisha Tanzania, tena ambaye kacheza ligi kuu ya Morocco, hao watu inabidi wasifie. Colombia ligi gani bora iko Colombia?
Bani na swali.
Kwa hiyo ngoja, hebu nataka niongee na huyu bwana. Wewe utaniuliza. Kwa hiyo mimi niseme kama kuna mchezaji yoyote bora atatakiwa na klabu yetu ya Simba, atabaki Simba. Kama mchezaji yoyote tunamuona huyu sio bora kwetu, basi Simba naye lazima ataondoka. Mfano naweza nikakupeni kwa Chama. Kuna watu wamemsajili Chama huu mwaka wa 7 lakini anachezea kwetu. Gharama za kumlipa hawana kwa sababu Simba tuna uwezo. Mshahara anaolipwa ni mkubwa mno, kwa hiyo hawezi kumlipa. Kwa hiyo kama Saido atatakiwa, kama Chama atatakiwa abaki, kama Inonga atatakiwa abaki, au wachezaji wote watabaki. Kwa hiyo mimi kwa hilo kama tawi, na niwaambie wanachama wengine, tuamini tuliowakabidhi madaraka.
Tumeshawaambia tulichowaambia, tuwaachie kazi yao sasa hivi waende kuifanya. Ila sio kila muda unamwashumu mtu kwa kumwambia maneno ambayo sio mazuri. Hata wewe kwenye familia yako, mkeo kila siku ukitoka kazini unamfokea tu. Kila ukitoka kazini unamfokea tu. Anaweza akakupikia chakula kizuri. Kwa hiyo kuna wakati lazima ligi sasa hivi imeisha, tuweze kukaa chini. Tumemsikia msemaji wetu anasema maneno ambayo anaambiwa na bodi. Arusha akazungumza usajili anaukamata Mohamed Dewji Mo, hata kama watu wanasema hela hatoi. Sasa tunataka tuone hela hatoi, wachezaji waliosajiliwa wale wamekuja na nini? Na yeye kasema anasajili wachezaji wengine. Kwa hiyo nikuhakikishie tu wachezaji waliokuwa bora wote kwenye Simba watabaki. Ukiona mtu kajitoa, huyo mtu ni hatari. Hamna kiongozi yoyote anomlipia mtu nauli. Mimi kama tawi Mpira Pesa imeanza kusafiri toka mwaka 99. 99. Wengine hawajazaliwa wanasafiri kwenye mpira, hawapo. Tunasafiri na tunasafiri kwenye makundi tofauti. Matawi yana viongozi tofauti. Kuna viongozi wao wengine wanasafiri na ndege wanaenda mpaka nje ya nchi. Meli kamati ya roho mbaya juzi Arusha kuja na ndege. Haya, kalipiwa na nani? Sisi Mpira Pesa gari yetu imechorwa, imeandikwa tawi la Mpira Pesa.
Mzaramo Kigoma kaenda na ndege.
Kiongozi katoa pesa. Fikirieni, tumieni akili. Kikwete alisema kuwa kama mbaewai. Unaenda chini, unaenda ukagonga jiwe, lakini baadaye unajiongeza na akili zako. Lijijiwe mimi nikigonga sinaweza nikafa. Wewe una akili timamu, kiongozi katoa hela alafu gari iandikwa Mpira Pesa. Matawi yanajitoa wenyewe, wasiwavunje nguvu watu wa matawi. Acheneni na watu wanaoleta propaganda na porojo. Ukimwona mtu kasema kwamba mtu kapewa hela, kwa hiyo mtu abaki nyumbani, huyo hana hela ya kusafiri. Kuna watu wanakandia jezi ya klabu ya Simba katika toka. Jezi hii feki, kumbe hela hana bwana. Mwisho wa siku jezi zinaenda kununuliwa, watu wananunua.
Kununua jezi 40,000 sio mchezo.
Kwa hiyo kama wewe huna, omba, naomba jamani nichangieni na kununua jezi. Kuna watu wana jezi yatoka kipindi amesikiza anachezea Yanga. Wa Yanga imepauka hatari, hawana hela. Na wewe Simba wewe kama ukiwa una hela basi omba Mzalamu au hata mzee wa mipasi mingi hapa akuchangie ununue jezi yako. Kwa hiyo gari zinatoka kwenye matawi na watu wanatoa hela zao mfukoni.
Labda niendelee kwenye swali hilo hilo, alafu nataka nije kwako wewe kwa sababu ni shuhuda. Ni shuhuda. Kwenye jezi kwanza, hata mikoani sio wakati mwingine tunawanunulia hata mashabiki zetu tunawapa, na nyie mnafanya gari cover. Kuna bibi mmoja Mwanza kule tulimpa jezi, nilikuwa na kofia yangu ninayoipenda. Alivyopewa jezi kasema na bado na kofia. Watu nikawasitaki kuitoa, watu toa toa toa. Nilitoa huku naumia. Lakini Chacha akaniambia nitakupunguzia nusu hasara 10,000. Toa 7,000 kanunue nyingine. Nilifurahi kweli. Lakini nije hapo hapo nikwambie, mimi nilienda Kigoma na ndege na nikarudia kutoka Tabora nikarudi na ndege huku. Tiketi ya Kigoma, we shuhuda. Tulifanya interview wapi? Kule wapi kule? Ofisini kwangu, sio? Si nilisema nina tiketi hii siku nyingi. Si nilionyesha? Iko siku nyingi, ikawa inakwenda naenda kuifunga, imepangwa tarehe nikaifungua. Nikahamisha nikasema nitapandia Tabora. Umeona? Ikaenda nikaisogeza mbele na Tabora. Lakini ile ile kuna baadhi ya mtu yupo upande wa uongozi aliniambia bwana, ile umekatiwa upande wa pili. Lakini amekosea, akaifuatilia akajua. Lakini mashabiki wanasema nimelipiwa na uongozi. Ile niloitaja kwenye press yangu ile. Unaikumbuka? Posta hiyo. Kwa hiyo ukikaa ukiangalia maneno haya yanakuwa mengi.